Nini?
Asubuhi hii unaenda wapi?
Mbona unanisumbua asubuhi asubuhi? Naenda na mizunguko yangu.
Asubuhi hii unaenda na mizunguko yako mtoto?
Ndio, naenda kwenye mizunguko yangu.
Mizunguko gani? Mizunguko gani asubuhi hii wewe mtoto?
Unataka kujua mizunguko yangu?
Mizunguko ya asubuhi hii? Mbona unaniaibisha wewe mtoto?
Ndiyo, mizunguko ya asubuhi.
Eh?
Kama nakuaibisha ungemwacha mama aende.
Unavaa namna gani ukiingia mtaani hivyo nitahesabikaje mimi hapa mtaani?
Kama mama alikushinda yangu utayaweza. Niache niende bwana.
Wewe mtoto unaniingilia vipi? Ai! Wewe mtoto jamani, hawa watoto. Ala, sala. La, hata niua jamani. Shit. Sielewi sijui. Mamake kabisa mtoto haja fanana na mwingine, ni mamake tu mtoto. Yaani tabia imefanana kila kitu. Mtoto mamake mamake tu. Malaya nini? Ai, acha uendelee.
Nimekuja na jagi kabisa. Ndio kuna kijiji.
Kuna kisima naweza kuna jagi kweli.
Utanijazia na mimi.
Ngoja kutaka maji ama utaujazia?
Nijazie tu. Na mimi bibi na mimi ni kubwa sitaliweza.
Mara maji.
Bure.
Ni safi ama?
Weka tu sasa. Alafu huku nako basi yamwagika huku.
Imejaa hii haina shida.
Umemaliza? Ah, tosha. Basi umejaza.
Sasa mnaambia nikujazie.
Umejaza sana.
Ningewekea nusu ungesemaje?
Umejaza sana.
Ndugu yangu umekuwa kweli kweli.
Ni ukweli, hata mimi nakuona umebadilika sana.
Eh.
Au mjini kuzuri?
Ah, sio hivyo ndugu yangu.
Hmm? Ama hii ndio maana vijana wengi hutorokea mjini. Eh?
Sio wote wanatorokea mjini na wanafaulu.
Eh. Hmm?
Mjini kung'ang'ana. Wenye wanakaa mjini na kukuja kijijini ni kidogo sana. Kweli ndugu yangu. Mjini mambo mengi, foleni kila mahali, foleni.
Bona bana.
Si kama huku vijijini mambo mengi yamejaa, tembele kila mahali.
Hmm?
Ndugu yangu unanawiri. Umekuwa ndugu yangu si.
Basi nikusaidie mzigo nikupelekee nyumbani. Hmm?
Ndugu yangu.
Eh?
Ah. Kwa kweli nimefurahi kukuona sana ndugu yangu. Furahi sana kukuona.
Karibu, si bado tuko huku bwana.
Eh.
Hmm?
Asante, asante bwana.
Sasa tuelekee nyumbani.
Ah, wacha tuwahi kule nyumbani kwangu, maana nimetoka kitambo sana mjini na najua baba amempigia sana simu mama, maana unajua nilitoka kitambo, njia zenyewe nazo zimenikoroga hivi.
Hmm? Hmm.
So mi naomba tuende nyumbani.
Alex, unajua mimi sio yule Steve mlikuwa mkimtania bwana.
Eh? Ah.
Saizi mimi naitwa babake Wisdom bwana.
Ah.
Kuona?
Twende nyumbani basi ukamwone shemeji yako.
Usijali, si huko nimekuja.
Mm.
Nimekuja huku kwa ajili yako ndugu yangu. Mimi nitafika kwako.
Eh.
Lakini naomba tuongozane kwa mama kidogo.
Mm.
Ndisi akaniona.
Basi sawa.
Sawa ndugu yangu. Unajua
Kitambo sana baba. Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa.
Asante.
Mama, leo utapika nini?
Unataka kula nini mwanangu?
Tupike mchele.
Wapenda kunisumbua kweli kweli. Leo basi utakula kuku.
Kuku?
Mm.
Ha?
Kwani hujui kakako leo yuaja?
Ah, hujaniambia mama.
Kakako yuaja.
Ah, kakangu ule Alex.
Huyo huyo.
Ah, ni aje alete tamtamu.
Yuaja, hata babako anipigia simu sasa hivi.
Ah, ha.
Anasema ashatoka.
Ah, ni raha mama hiyo. Wisdom. Wisdom. Huyu mtoto amechukua tabia za babake kama kunguru. Asubuhi amerauka ameenda, babake amerauka ameenda, hata hajulikani yuko wapi. Hizi ni shida hizi. Yaani mtoto tabia za babake, sijui hata wanatolewa wapi watu wengine. Hai.
Unaonaje mazingira?
Mama!
Kaka!
Hebu sasa mavazi gani hayo?
Ah, mwanangu, karibu mwanangu.
Habari za utokako ni nini tena?
Ukavaa nini huyu? Sasa mavazi gani mama haya?
Unaenda kuingia mwanangu, karibu mwanangu.
Asante.
Karibu, usiwe na shaka. Kuna nini?
Mama.
Karibu.
Asante mama, mimi acha ni bye. Sasa Alex, najua mke wangu atakuwa nisubiri sana.
Karibu nyumbani tu.
Naomba niende nikamwangalie kidogo.
Ndio.
Tutaonana. Wewe njoo kijiweni baadaye. Ni pale pale.
Sawa,
Karibu pumzike.
Ah, sawa. Asante mama, acha niwahi nyumbani kidogo.
wewe tuongee.
Ah, sawa.
Mama, nimekuja mwanao.
Ah, habari za utokako?
Wema.
Hadija. Hadija. Naja. Nakuita mimi. Ah, nilikuwa na dalili huyu kumbe ni wewe. Umefika. Nimekuita, mimi niko na shida hapa. Maji ninayo, mboga ninazo, lakini hiyo nyumba ni nyeupe huko ndani, haina hata unga. Sasa nilikuwa naomba nisaidie na unga kidogo nimpikie mtoto wangu, unajua hata kama hayuko sahihi, lakini akija obviously itakuwa yuko na njaa. Ah, ni sawa, nimesikia. Ngoja nikusaidie.
Yaani nyie ni alume she mnaovoyonga zuri kutoka una alume. Makubwa. Ha?
Kwani kaumwa wewe?
Hata kama sijaombwa mimi rafiki yangu, lakini angalia. Kila mahali kuna pointi. Angalia mwenzetu kaolewa.
Acha roho mbaya wewe.
Mwenzetu kaolewa, sisi hatuna mabwana tena tuko. Twaishi huku nini, kila kitu twafanya. Angalia yeye. Kaolewa kakazania ndoa, sasa maisha hayawezi. Kuomba omba, mtaishia kuomba omba, nilikwambia mimi. Nifuate mimi, ungefuata nyayo zangu maisha yote ungeyaona hayo. Angalia mimi natoka nikirudi unga ninao, kila kitu ninacho.
Asante. Haya, nashukuru.
Wacha mimi nijitayarishe uone vile nitakuja.
Haya, angalau hivi sasa.
Wewe umehangaika toka asubuhi, kazi yote umerudi bado naomba unga.
Ni sawa.
Mimi sijatoka, tena pesa niko nayo. Na sasa hivi ninatoka na nitarudi niko navyo kila kitu. Wewe endelea hivi. Wanandoa, wacha kazi ipo kweli.
Su. Su.
Jamani. Ah, ndo vipi?
Kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo.
Mke wangu ni yake.
Ah, nyanyuka. Nyanyuka basi. Si hata utaniangusha. Ah, taratibu.
Karibuni kwa wanandoa.
Rafiki yangu, tutaona baadaye, lakini mimi naona siku hizi nitashika wazee mimi.
Umemwonaje dada yangu?
Yupi huyo?
Yule mzee mzee.
Yule wa jana yule. Hata tukapishana pale.
Huyo huyo marasta marasta hiyo. Anampeleka kweli.
Na anakana hajawezana. Rafiki baadaye.
Haya, kwa heri.
Haya.
Pangana kwa ajili ya kuhamasisha kijiji. Ndugu yangu unanikosea sana.
Eh, eh, eh.
Unanikosea sana.
Sema nini? Nasema nini mimi?
Kuulizwa swali ujibu.
Kumbuka ndugu yangu ulinipigia simu kwa ajili ya kuja.
Nasikize mimi.
Kumbuka umekomaa.
Nakuuliza maswali kidogo. Angalia.
Wewe ndio mtetezi wa hiki kijiji, si ndio?
Mimi nakuuliza maswali. Nasema tufanye kazi. Juzi nilifanya kazi, shirika limekuja sijui la Msalaba Mwekundu, tumedhulumiwa. Tukapewa mradi wa kuku, kuku akaibiwa. Mimi mwenyewe pesa yangu ilikuja ikaibwa. Sasa wewe vipi? Mimi nang'ang'ana na kunywa pombe na nitaendelea kutumia bibi yangu. Sasa kwa hiyo naleta wale kivipi naweza nione?
Steve, unanikosea.
Wewe achana na mimi.
Wewe twende twende.
Ndugu yangu unanikosea.
Wewe mpuzi nini?
Steve unanikosea sana.
Ha? Wewe vipi? Wewe kumbe mpuzi vipi?
Maboza, wewe twende, achana naye.
Wewe bwana.
Yaani wasichana wadogo wanavaa nguo hazieleweki. Nyinyi vijana wa kutetea kijiji, nyinyi.
Shika mpawe wewe.
Hivi haya matukio ambayo yanatokea hapa kijijini ni kwamba wazee hawaoni ama wamejitia hamnazo?
Matukio gani?
Pia matukio ya kwamba visichana vidogo vidogo vinavaa nguo zingine ama hata hazielezeki.
We, Steve, huyu katokea wapi huyu?
Natokea mjini huko juzi.
Ah, Alex. Sasa miaka yote ambayo umeishi kule mjini bado hujaerevuka wewe.
Sio hivyo ndugu yangu,
Ni nini?
sio kila ukiona gari taka jua umefika mjini.
Sikiliza nikwambie.
Ujue kuna tofauti kati ya mjini na kijijini.
Sikiliza nikwambie Alex. Hizo nguo ambazo wewe unajaribu kupinga kwamba si mavazi sahihi, hayo mavazi bado hutoka kule mjini tu, kwa sababu hao watoto unawaona huletewa na wazazi wao kama zawadi tu, hususan wazazi wa kike hao wanawaletea hivyo viguo watoto wao. Sasa wewe ni nini unazungumza cha unajifanya hujui? Hizo nguo ambazo wewe unazizungumzia, hilo ni zao la mjini. Tatizo lako nini wewe? Unajua ninakusikia mimi, nasikia tu habari zako toka juzi kwamba unaendeleza habari hapo. Nasikia kumekuja mtetezi, mtetezi, kumbe ni wewe Alex.
Ndugu yangu unanikosea.
Ujue wengine hata ni athari za sasa leo.
Kabisa hapo umesema.
La hasha. Unajua nyinyi vijana, nimejaribu kukaa nikagundua kwamba hawa watoto mnajaribu kuwaaminisha kujua maana ya funga mlango na nenda kafunge mlango kwanza, lakini umri wao bado haujafikia. Hawa ni watoto wadogo sana,
Unamaanisha nini Alex? Unamaanisha nini ndugu yangu?
hawa ni watoto wadogo, hayo mambo hawajafikia, na jamii inapaswa kupigania hilo ili kuepukana na kile kijacho.
Kijacho hivi ambavyo hujakiona ndugu yangu, kama serikali tu inaruhusu ndoa ya jinsia moja, itakuwa cha mavazi.
Ndiyo kijacho.
Wenyewe siku hizi wanasema my dress my choice.
Kweli
Kumbuka ndugu zangu, samaki mkunje angali mbichi. Hiki kijiji kinaelekea pabaya.
Ah, Alexi mtetezi, karibu sana tena, bado hujaona, hakuna kitu wewe umeona, utayaona.
tayaona mengi Alex.
Na kabla hujaondoka hapa leo nitakuonyesha. Unaonekana mvivu.
Wewe mvivu wewe.
Yaani nawashangaa sana,
Kwani wewe hujui tafsiri ya uvivu ni nini?
mi nawashangaa
Kama wewe unatushangaa, mimi ndio nakushangaa zaidi Alex.
ndugu zangu, yaani hata sijui niseme nini, maana nimejaribu juu chini, lakini kila mahali nikiingia, yaani naona mambo si mambo, hali si hali.
Sasa kama wazee wameshindwa, wewe utaweza nini wewe kijana mdogo wewe? Alafu
Sio kwamba wazee wameshindwa, lakini sisi ni sauti ya vijana, na tukiungana kama vijana sisi tunaweza badilisha hiki kijiji.
Wewe peke yako.
Si kwamba mimi peke yangu, si unaona
Shemeji yako yule.
Sasa msichana mdogo huyu.
Ah, msichana mdogo.
Mwenzenu.
Poa poa vipi?
Poa.
Ah. Ndivyo.
Naona bwana. Wewe na jiongeze bwana.
Ni nini? Shemeji yako yule.
Bwana. Shaniwacha na
Alex.
Wewe.
Alex.
Oya.
Mtoto mdogo mbona unakosa adabu?
Ati mtoto mdogo? Mbona hivi mtoto mdogo huu ni wembamba wa reli. Lakini uliza gari moshi zinapitia hapa.
Lakini mtoto mdogo sana huyu.
Mtoto mdogo? Na ukome kuniita mtoto mdogo. Namwambia mamako achane na mpenzi wangu.
Oh, vipi wewe? Kama na shughuli zako wale talikuwere mtaani.
Na siku nyingine usijaribu